Hii ni Kishamba TV mtazamaji, karibu sana. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Na nakwenda kuzungumza na Cosmas Cheka. Huyu ni bondia na haya ni mahojiano maalum. Karibu sana bwana, mambo?
Poa, vipi dada?
Safi kabisa, za muda na watu hauonekani.
Ah, nipo, ni majukumu ya hapa na pale. Unajua lazima na majukumu, ukishakuwa na familia Mambo yanaongezeka, kuna vitu unaviweka pembeni kuna kidogo kwa familia, kwa sababu mtoto anatakiwa asome, mtoto wale, mama watoto wapendeze,
Mambo yanaongezeka. Jambo la msingi kabisa, kodi, kula,
ulipe kodi ya nyumba, utapigana unapata pesa labda milioni 3, milioni 4, haikizi ndani ya miaka miwili mitatu. Lazima ufanye maisha mengine baadaye.
unajiongeza zaidi.
Yes, ndio maana watoto tupo kimya sana, lakini sio kama tupo kimya hivyo, tupo kimya na kutafuta maisha ya wanetu. Yes.
Hivi karibuni tulikuona umeenda Ulaya kama sikosei, ulienda kupigana kule. Hem tuambie yale yalikuwa ni mapambano ya namna gani na ulikuwa unashindaniwa ubingwa wa namna gani?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini muda mwingi nakuwa nacheza sana mechi nje. Kwa mechi ilikuwa sio ya ubingwa, ilikuwa mechi ya raundi 6. Yes, ikatokea tumepoteza, mwenyeji akawa ameshinda. It's okay, wanasema mcheza kwao hutunzwa. Hiyo ni kikubwa zaidi, mradi tumemaliza mechi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hiko ndio kikubwa, lakini sio kama ngumi mtu na utaacha, hapana. Yeah.
Kwako wewe bondia Mtanzania, mapambano haya ya nje yanakuwa yana faida zaidi ama yana tofauti na mapambano ambayo unayapata hapa ndani?
Ah, ina faida, ina faida kwangu mimi naona ina faida kwa sababu nakuwa na jikimu kwa pesa zangu nayoipata ki laini naifanyia hivi, laini naifanyia hivi. Kwa hiyo ina faida kwa upande wangu na hata mechi za ndani pia kwa upande wangu mimi, ndio maana mara nyingi sichezi, zina faida kwa sababu mimi siwezi kucheza mechi hapa kwa 200,000, inakuwa 300,000.
Inakuwa vigumu.
Sio hela, ni hela, lakini kwangu mimi naona haitoshelezi kwa sababu na familia pia na makocha na watu wa sparring lazima wapate pesa.
Haitoshelezi.
Kwa hiyo sio kama pesa ndogo, ni pesa kubwa, lakini kwangu mimi hainikizi. Yeah.
Imekuwa ni vigumu sana kwako kupata ushindi kwenye mapambano ya nje. Shida ni kitu gani ama ni kitu gani ambacho kinafanyika?
Kwanza mimi labda mechi za hivi karibuni, lakini mimi ndo bondia ya kwanza kuweza kuleta ubingwa mkubwa Asia Pacific kutoka nao Thailand.
Yeah, mechi za hivi karibuni.
Niweza kushinda raundi ya 7, nilikuwa na ubingwa wa Asia Pacific Cosmas Cheka. Baada ya Tony Matias naye kushinda, ikapita miaka mingi nikaja nikashinda mimi. Ni mabondia wawili tu tulioshinda ubingwa ule. Cosmas Cheka, Anthony Matias alishinda ubingwa wa Paba. Yeah, kumbuka tena mimi nikashinda Asia Pacific World. Kwa hiyo nilikuwa bingwa wa Asia Pacific yote. Asia mimi ndo bingwa wao. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda nikashinda Ufaransa, nikaenda nikashinda Italy, nikaenda nikashinda Kenya, nikacheza South Africa. Kwa hiyo kila ninavyokwenda siku nikawa nazidi kuperform tu. Mechi ya mwisho nakumbuka nimecheza na David Lajune ambaye yeye pia ni South Africa, pia niliweza kushinda. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Kwa siku za hivi karibuni hatukuoni sasa hivi ukipambana pambana kama zamani ama kama mabondia wengine wanavyofanya. Siku zinazidi kwenda, miaka inazidi kusogea, pia nawe pia umri unazidi kusogea. Unajiona bado una energy zaidi ya kuendelea kupambana zaidi?
Mimi bado niko fit, alafu unajua kwamba mimi sio mkubwa kivile, labda unavyosema labda kwa si mkubwa, sema nimeanza kucheza mechi muda mwingi. Lakini sio mkubwa kivile kwa miaka.
Ila ni umeanza kucheza muda mrefu ama ukiwa bado?
Lakini nikiwa bado kijana. Unajua mimi nilikuwa nacheza, mimi ni mchezaji mpira mzuri tu. Ni mtu wa football. Nilikuwa nacheza mpira timu yangu ya nyumbani Care Boys hapa Kinondoni. Pia nimecheza kwa Coca-Cola, nadhani kocha wangu Boniface Mkwasa ananifahamu vizuri. Ya, nimecheza mpira na pia nilikuwa na kina Jona, Jonathan Mkude, kina Shua Boy Abubakar Salumu, tulikuwa wote tunajuana wenyewe. Kwa ni kitu ambacho wanaosema kwamba muda unazidi kwenda kwa siku ya kupigana. Kwanza mimi najiona afadhali. Napunguza yale maumivu ambayo nimeyapata muda mwingi, sasa nafanya vitu vingine. Kwangu mimi naona afadhali sana. Ndio maana huwa nafanya mazoezi kidogo kidogo, sio ya mechi, nafanya mazoezi makawaida tu, sio makali. Yeah.
Lini tutakuona tena ulingoni bwana? Watu wamekumisi.
Ah, najua watu kibao wengi wanakuwa wananipigia simu kwamba Kosi tumekumisi, Kosi nahitaji tukuone, Kosi mbona tukuone.
Suni tu wanategemea mwezi wa 5 nitacheza Tanzania kwa sababu watu ne mwezi wa 5 huu nitacheza, na nadhani simu zimeanza kuita kutoka kwa mapromota kwa nahitaji uwepo wako kwenye ringi. Lakini huu mwezi wa 5 mwishoni au mwezi wa 6 mwanzoni, basi mtaniona kwenye pembe nne nafanya vitu vyangu.
Unarejea tena. Watanzania wanakufahamu bwana. Unatamani kucheza na bondia gani kutoka hapa nyumbani ama unatamani uletewe bondia wa nje?
Sio kama bondia wote, lakini kwa sasa mahitaji yangu bondia wa nje. Bondia wa ndani sio kama ni wabaya, bondia ni wazuri, lakini kuna kitu nahitaji kuleta ile wanasema changamoto nyingine ya mtu wa nje. Nahitaji mtu wa nje, sio kama watu wa ndani ni wabaya, hapana, watu wa ndani ni wazuri. Huwezi kuwa bora bila kuwa na mtu wa ndani. Mtu wa ndani kwangu ni bora. Kwa sasa ile nahitaji kucheza na mtu wa nje.
Ikatokea imewekwa hela pale, ameletwa bondia wa nyumbani, ni bondia gani ambao unaweza ukatamani sasa hivi upigane naye, au mwenyewe ukiwa unamtazama waga unatamani, unasema mimi natamani sana nikutane na huyu hapa?
Ni bondia wote kwangu, mimi sija kuchagua bondia au sija kusema huyu mbaya, hapana. Bondia wote anakuja kwangu, basi tucheze, kwa sababu yeye anahitaji kucheza, kwa sababu wengi wanamhitaji Cosmas Cheka. Mimi sija kumhitaji mtu. Kwa hiyo wote anakuja kwangu, tunacheza, tunafanya kazi, maisha yanakwenda.
Wewe umejipangia muda gani wa kustaafu? Unasema bwana, nikifika miaka hii nataka sasa niachane na ngumi, nibaki tu kuitazama ama kushughulikia ngumi.
Nisiongee uongo kwamba kwanza nina watoto, nina mtoto au nina watoto. Cha kwanza wanangu wanasoma. Malengo nishasema wanangu wakifika darasa la 5. Sasa mwanangu wenyewe Waswahili wanasema nimechelewa kuzaa, lakini sema amejifungua mwanamke.
Hongera.
Mtoto wangu ana miaka 7 sasa hivi. Kwa hiyo Mungu akipenda akifika darasa la 5 naacha boxing kwa sababu sihitaji mwanangu ajue baba ana, sababu penda upeo kidogo na kuwa umekuwa sana. Sihitaji mwanangu ajue baba imekuwaje, sihitaji hivyo. Ndio maana napigania kutengeneza maisha ili mradi mwanangu aweze kuwa sawa. Mwanangu ni mtu wa football. Mwanangu ni mchezaji mpira sana mzuri. Sipendi mwanangu acheze boxing. Ya, kama atapenda whatever ni yeye, lakini mimi sihitaji mwanangu acheze boxing kwa sababu najua madhara ya boxing.
Madhara ndio ambayo yanakufanya usitamani kumuona mwanao akicheza.
Sitamani mwanangu kimuona akicheza. Ndio maana mwanangu namkazania kuna elimu na mpira naotaka yeye, kwa sababu sio kama ngumi labda hazitoweza kumlipa. Yes, zitamlipa kama babake zinaweza kumlipa. Lakini mimi sihitaji. Kama atahitaji yeye, basi mimi nitampa baraka zote. Kama atahitaji yeye, nitampa baraka, lakini kwangu mimi sihitaji.
Kama atahitaji. Kuna mabondia wengi sasa hivi bwana wanaibukia na wengine unawafahamu tokea muda mrefu sana. Ni bondia gani unaweza ukasimama ukamuelezea kama kwa sasa hivi unamtazama kama nembo ya Tanzania na anafanya vizuri sana?
Mabondia wako wengi, naweza nikasema kila bondia ni nembo ya Tanzania. Kila bondia kwangu ni nembo ya Tanzania kwa sababu sasa hivi mabondia wengi wanasafiri, wanaenda Ulaya, wenyewe wa Kenya wanasema ng'ambo. Wanaenda ng'ambo, wanarudi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mabondia wote nawapa baraka kubwa waweze kupeperusha bendera kama wazee wetu waliopita, kina Rashid Matumla, kina Francis Cheka. Kwa hiyo mimi mabondia wote wote siwezi kusema huyu yuko hivi, hapana. Mabondia kwa mimi ni kiongozi wao. Pia mimi ni mweka hazina wa chama cha mabondia Tanzania, ni kiongozi. Kwa hiyo mabondia wangu wote nakuwa na waheshimu. Kila bondia anapanda kwenye ringi, anaosafiri na kuwa natoa baraka zangu na kumpa. Akirudi amefanya vizuri, amefanya vibaya, nampa hongera kwa sababu siwezi kumvunja moyo kwa kile anachokifanya, kwa sababu hayo ndo maisha ambayo tulichagua.
Kwa kile ambacho amekifanya.
Unajua asilimia nyingi ya wanamichezo hatukwenda shule. Sikudanganye mtu ni wachache wameenda shule. Sijui, lakini unaweza kunisaidia, lakini wana michezo wengi Sio Tanzania, duniani world yote, sio sisi Afrika, ni duniani kote.
Kwa miaka ya hivi karibuni. Asilimia kubwa
Asilimia kubwa wana michezo wote, hakuna mwanamichezo aliyekwenda shule, hakuna. Wanamichezo sasa hivi kama kwetu huku Tanzania, kasoma la kwanza pili mpaka la saba, kamaliza. Ikizidi sana form 4 failure,
ndo basi tena hapo.
kamaliza hapo form 4 yake, anaenda nayo hivyo hivyo na maisha kwao, anagombolewa kwenye boxing, anasafiri anaenda Ulaya, anapata nyumba yake. Tunaona bondia kibao sasa hivi wana vibanda, wana magari, lakini ukiangalia hata form 4 akumaliza au form 4 kamaliza failure. Kwa hiyo ni elimu ni ndogo, lakini elimu anayopata boxing inamsaidia maisha yake.
Elimu bado inakuwa ni ndogo. Kuna Twaha Kiduku lakini pia kuna Dulla Mbabe. Ni kama wanazungumziwa sasa hivi na mapambano yao pia yanafuatiliwa zaidi wanapokuwa ndani na nje. Najua waga unapata nafasi pia hata unaweza kuwa unazungumzaga nao. Waga unawaambia nini ikiwa kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakipoteza zaidi katika mapambano yao, ukiachilia mbali pambano la Twaha Kiduku ambalo ametoka kushinda juzi?
Unajua wao wote wana makocha na kocha ana busara zake anapomfundisha mwanafunzi wake. Cosmas Cheka atabaki kuwa mwanafunzi, Cosmas Cheka atabaki kwa, wanasema kwa kiongozi kwenye boxing. Yeah, lakini tukikutana tunapiga stories za boxing kwamba wenye blaza hapo vipi? Hapa umefanya hivi, fanya hivi au utafanya hivi, maisha yatakwenda. Bwana Paul ulicheza vibaya au mechi ulikosea, ulipo bwana blaza hii ilishinda hivi, lakini ongeza kitu hiki, ongeza kitu hiki, fanya hivi, fanya hivi, maisha mengine yaende. Ndio hivyo tunavyokwenda kwangu mimi. Nashukuru Mungu kwamba mabondia wengi huwa wanapiga nao story. Sijui kama na kinyongo na bondia. Anaweza akawepo kwa sababu sijui si binadamu. Lakini sijui kama na kinyongo na mabondia wote, sijui anaweza akawepo kama nilivyorudia mara kwanza. Na sababu sisi ni binadamu, binadamu na kitu unaweza kumkanyaga bahati mbaya anakuwekea jealous. Lakini napiga story na mabondia wote, hata nikiwapigia simu, wakinipigia simu, tukikutana kwenye ngumi stories zinaenda pale pale kama maji soda tunanunuliana, maisha yanakwenda. Yeah.
Unamfahamu huyu bondia kutoka South Africa Asem Mahela huyu Welem?
Yeah, namfahamu vizuri, namfahamu.
Unamfahamu vizuri? Tulikuwa tunafuatilia mahojiano yake, alikuwa anazungumza na kusema kwamba haofii kupigana na bondia yoyote Mtanzania na anatamani sana kukutana na bondia yoyote Mtanzania. Wewe unasemaje? Anasema kwamba kukutana na bondia Mtanzania basi atamuonesha kazi.
Unajua yeye ni bondia, kazi yake ni boxing. Kwa hiyo ana kila sababu za kuweza kuongea. Cha kwanza, anavutia biashara upande wake. Cha pili, kashaona Tanzania kuna pesa. Kwa kile alichokifanya mara kwanza, mara pili, kumpiga Twaha Kiduku, kutoa saini na Selemani Kidunda, anaona kama sasa pale ndipo napoweza kusema. Lakini asitegemee kwamba unapoenda wapi, unapoenda mtoni au kisimani, basi ngata utaikuta kule. Hapana, ngata lazima utoke nayo nyumbani kwako. Kwa lazima ajue kwamba anavyokuja asije kama anavyokadiria. Watu wanajipanga, hii ni boxing, kwamba watu wana gang wanatia, wanafanya pale, wanarekebisha pale walipokosea. Kwa hiyo asiamini kwamba anavyokuja kwamba eti anakuja kufanya tena vile. Hapana. Naamini sasa hivi akija, hata wapo walikuja wengi tu. Walikuja wakaondoka, tena sisi tukanyosha. Kwa hiyo hapo asitegemee kama akija basi anakuja kufanya vile.
Kwa hiyo wamekuja wengi tu.
Namwambia come, nakaribisha.
Aje.
Come back again my friend. Kwa hiyo kikubwa atakutana nacho kile atakipata.
Atakutana na shughuli.
Kwa sababu mtoto akililiwa wembe,
Unampa ajikate mwenyewe.
mwache ahangaike nao mwenyewe, akate mpira si ukanga, kitavomkata atajua kwa nini mzazi alikuwa ananikataza.
Na Welem ameonekana akimtaka zaidi Mfaume. Wewe kama ambavyo unamtazama mkongwe huyu Mfaume na Welem, unadhani likitokea pambano la namna hii litakuwa ni pambano la namna gani na linawezekana kweli kutokea?
Mfaume anacheza kilo 66, hiyo anacheza kilo 72 nadhani.
Anaweza kupandisha ama kushusha.
Wanaweza akapandisha kwa sababu ni biashara, waweza akashusha, ni biashara, ataongea promoter atavowasainisha, lakini sina uhakika kwamba Mfaume anaweza akashusha au Mfaume akapandisha. Lazima yule ashushe kama anamhitaji yeye Mfaume, ashushe ili wapigane.
Kwa hiyo lazima ashushe.
Lakini sina uhakika kama najua Mfaume ni bondia mzuri sana. Najua ana train vizuri, naamini mechi itashinda. Naamini hilo kwa sababu Mfaume si bondia kawaida, ni bondia mzuri sana, bondia ana skills, ni bondia ambaye anamfahamu mpinzani wake wote waliocheza naye. Yeah.
Unazungumziaje sasa uwekezaji ambao sasa hivi umeanza kufanyika katika mchezo wa ngumi? Tunaona nanili mbalimbali, tunaona kuna Mafia Boxing, kuna wengine. Unazungumziaje, unazidi kukua zaidi nyuma ya mpira wa miguu?
Wenyewe wanakwambia kitaalamu sasa hivi mchezo namba 1 ni football, wa pili ni boxing. Kwa hiyo maana yake wamepiga hatua sasa. Unajua sasa hivi Sister Teddy, sasa hivi ukiangalia boxing imekuwa kama sehemu ya mtoko. Zamani tulikuwa tunaenda kupigana hapa Kariakoo gerezani. Ukienda uende na familia. Uende na familia.
Kwa nini?
Huwezi kwenda na familia. Unaenda mwenyewe. Maana kinachotokea huko, maana kipindi hiko
Ilikuwa ni balaa, ilikuwa ngumi tena, ilikuwa kuna ziada ya ngumi.
kuna ziada ya ngumi, kuna mbadala tena ya ngumi. Maana yake kipindi hiko boxing nyingi zilikuwa ni watu wa Keko. Keko ndo walikuwa ni boxing yao. Kinondoni kwetu tulikuwepo. Kina Stanley Mabesi, alikuwepo huko. Kina Said Azidi, Omar Azidi, wao ndo ni boxing zao huko, walikuwepo huko. Lakini wanacheza huko, lakini kina Said Chaku walikuwepo, mabondia wa Kongo Kinondoni. Lakini Keko ilikuwa ni sehemu ambayo watu washaitengea kieneo chao, kwamba hawa ndo ne wenye boxing yao.
Kama kitovu fulani hivi. Wenyewe.
Wanasema wanataka hawataki bondia wao wapigwe, hawataki kabisa. Kwa hiyo wakishinda kule inabidi mtu kiwa anatoka kule Keko gerezani kuangalia ngumi, uangalie unajua utakimbia vipi.
Keko.
Lakini sasa hivi imekuwa sehemu mtoko kwamba mwenyewe unaona mwenyewe shahidi Datedi, unaenda kuangalia boxing unaona watoto wanaenda, mtu anaenda ni mjamzito, ana watoto wake wawili, lakini anaenda kuangalia boxing, anakaa ngumi zinaisha, anatoka vizuri kwa usalama, yeye anapata usafiri kwa amani.
Sasa hivi mtoko. Watu ni wengi, wadau ni wengi. Kwa amani.
Tumepiga hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hatua.
Na sasa hivi ngumi imekuwa ni sehemu tena ya starehe ya pili yake, kwamba mtu akikosa ngumi kama mimi na dada yangu ambaye anaishi Bukoba, ni nesi kule. Dada yangu ananipigia simu kila siku, kaka, napenda kutaniana sana, maana makuzi alikanizidi sawa, lakini tumekaa muda mwingi sana mimi na yeye.
Yale makuzi namna ambavyo ile chemistry wanasema.
Anapenda kulitaga jina la babu yangu, na mimi napenda jina la bibi. Vipi ngumi lini? Naambia ngumi siku fulani. Kwa hiyo sasa hivi dada akanunua mpaka vingamuzi vyote, aangalie ngumi.
Akutizame.
Na mimi sichezi. Inabidi ucheze, na mimi sichezi sasa hivi sisi sababu imekuwa mengi. Kwa hiyo ngumi zinazidi kupiga hatua. Kwa hata ukitembea barabarani pia watu ule, mbona tunapotembea kote huku mtaani kwetu nasalimiwa. Cha kwanza ngumi imenifanya nijulikane na watu. Cha pili pia nidhamu yangu kuishi na watu vizuri. Ningekuwa sina nidhamu, ningekuwa ni mtu ambaye saa boxing napiga watu mtaani. Teri tumetoka kule mpaka tunafika hapa, usingeona nasalimiwa kwa sababu umeona mwenyewe wananikimbia, lakini nachangamka, naongea na watu vizuri, kuna matatizo pale hapa na pale tunasaidiana, kwa sababu usiamini kwamba wewe kazi yako ndo kazi yako ushamaliza.
Ni salama, ingekuwa au watu wangekuwa wanaukimbia.
Hapana, sisi binadamu tunaishi kwa kusaidiana. Hilo wanamichezo wengi wanatakiwa walitambue kwamba usiamini wewe ni star kuonekana kwenye media basi umemaliza kumaliza mahitaji yako yote. Sisi tunasaidiana. Mimi nitakuja kwako, nitahitaji sindano kushonea koti langu la suti niende kwa interview, au niende kwenye kipindi, niende kwenye nini. Wewe ndio mwenye sindano, mimi naifanya bosi, nakaa kwenye nyumba yangu ya geti, kwa star gari yangu mpaka nje, lakini sindano sina. Lazima nije kuhitaji kwako.
Yeah, kweli.
Lazima uishi na watu
Kwa vizuri.
kwa vizuri, waweze kukusaidia, baadaye muweze kusaidiana, sababu kuna leo na kesho. Naweza nikaanguka hapa. Unajua binadamu ni watu ambao hawasahau kitu. Binadamu sio mbwa kwamba ukimpiga anakimbia kesho kurudi hapa kasahau, au baadaye anakimbia upaka au kuku, unamfukuza anarudi tena pale pale ulipomfukuza, maana yake kasahau.
Amesahau.
Binadamu hana kusahau. Binadamu anakuwekea hapa kwenye kinyongo, anakuwekea kwamba wewe.
Anakumbuka vizuri kabisa.
Au mimi nilikuwa nafuga ngedere nyumbani kwetu pale chini Kinondoni. Ngedere ni mnyama ambaye sio sahau, ana kumbukumbu.
Kidele alikuwa kuna mtu mmoja anapita sana pale kwetu Eriki, anamrushia mawe. Sasa namfunga kwenye mkanda. Kidele anarushiwa mawe. Kidele kile kurushiwa mawe bwana.
Ehe.
Kumbe ile ana akili tu yule.
Anamtizama tu.
Siku hiyo mimi siku hiyo mimi sikumfungia mkanda.
Anasema siku yako ipo.
Sio nilimwacha vipi? Eriki anarudi, Eriki anakuja.
Karusha kama kawaida.
Yule mtoto nilimuonea huruma. Kwa hiyo ni maisha ambayo tunatakiwa tuishi kwa tusijisahau sana.
Unaweza ukatupatia ama ukatusaidia mafanikio yako katika boxing mpaka sasa hivi ulipo na tokea ulipoanza ni yapi na umefaidika vipi? Boxing imekusaidia vipi?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ya nyuma ya kamera kule ndugu yangu kameramani anafahamu, ndugu zangu wa Morogoro anafahamu.
Almasi.
Cha kwanza kujulikana. Tuache mafanikio yale ya si kununua gari, si kupata nyumba.
Pesa sio vitu gani?
Cha kwanza kujulikana, kuishi na binadamu vizuri. Naishi na watu vizuri, kuna matatizo pia tunasaidiana. Hii usafiri, hii su nini, ni vitu vya mpito, vinapita hapa duniani. Sasa mafanikio yapo, na gari, na nyumba, pia na familia, nao pia ni mafanikio. Una mke mzuri, na mtoto, mke wako na biashara, pia ni mafanikio.
Mafanikio makubwa sana kabisa.
Ni mafanikio makubwa sana. Niko namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio haya, na pia nashukuru Mungu wazazi wangu, nao pia ni moja ya mafanikio kwa upande wangu, ni chachu kubwa sana kuweza kunipa support kubwa sana. Ya maana bila wao kunipa ushauri, mawazo, isingekuwa kitu chepesi. Na maana mzazi ni Mungu wa pili hapa duniani, kwa sababu baba akishasema mwanangu fanya hiki, mama akishasema fanya hiki, Teddy, hata mchawi atoke wapi, mbingu ya ngapi na ngapi, mchawi yuko hawezi, yani hawezi kukatisha dua za wazazi, hawezi.
Baraka za mama na baba zikisha. Mzazi akishabariki kila kitu kinanyooka.
Mzazi akibariki amebariki, yani mzazi ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike sana.
Tukiachana na hayo, tunakuona sasa hivi kwenye uongozi TPBRC, ilikuwaje, ulifikaje na unajisikiaje pia kupata nafasi kama hiyo?
Unajua cha kwanza ndo narudi pale pale, nidhamu. Nidhamu na kuishi na watu vizuri. Nidhamu na kuishi na watu vizuri. Cha kwanza kabla sijachaguliwa TPBRC nilipigiwa simu na viongozi. Bwana, hapa kuna cheo fulani inabidi ukaweza ukasimama kwenye cheo na watoto wamekupigia debe wewe. Nikamwambia jamani, sasa hii sasa utaweza kweli? Lakini bonde utaweza, kiongozi lakini unapigana. Basi sawa. Lakini namshukuru Mungu kweli nikachaguliwa kuwa kiongozi, nikaapishwa na mwanasheria wa serikali na kwenda sawa mpaka sasa hivi. Naona majukumu yangu na fiti vizuri tu, kwa sababu nasimama kama leader pale sehemu yangu ninapohitajika, nasimama kama kiongozi mzuri pale ninapohitajika kwenye vikao na kwenda kutetea mabondia maslahi wao. Nashukuru Mungu na mabondia wananisikiliza, wanajua wajibu wangu mimi nini kwao.
Na unafanikisha kwa uzuri kabisa.
Inafanikisha kwa sababu ukiangalia sasa hivi changamoto kubwa hakuna, mwenyewe usikii changamoto. Usikii kwa sababu bondia akiumwa pia tuna mfuko wetu sisi kama chama cha mabondia, na mimi ndio mweka hazina.
Bondia pia.
Kwa hiyo na mimi nachukua pesa naweka, bondia akifa, bondia akifiwa na baba yake na mama yake na mtoto wake, matatizo kuumwa, tuna mfuko wetu ambao upo, mimi ndio mweka hazina, nachukua naweka pale. Kama juzi kuna bondia alipata shida kidogo kwenye ngumi, alianguka, alipigwa ngumi Mbagala, akazimia chini. Kama unavyoona hapa niliweza kulipa faini, kulipa kila kitu cha hizi unazoziona, hizi ni vitu ambavyo niliweza kulipa mahudhurio ya hospitali yote, gharama zote nikalipa mimi nililipa zote usiku, mimi mwenyewe nilitoa pesa mfukoni, ilikuwa nina pesa yangu, ya najua kuna chama nitafanyaje, nitarudishiwa.
Kwa zile gharama mzofanikiwa kuzilipa. Utarudishia.
Kwanza ni uhai wa binadamu. Uhai wa binadamu, bondia aliweza, kwa sababu bondia alianguka kuanzia saa 5 akaja kupata fahamu tena saa 10, saa 2 asubuhi.
Hongera sana. Muda mrefu sana.
Muda mrefu. Kwa hiyo lazima ilibidi kwenda kwangu.
Ili niweze nilisimama kama kiongozi sasa, kama kiongozi niweze kusimama sehemu yangu muhimu. Lakini nashukuru Mungu mpaka saa 2 ilipofika akapigwa CT scan, kaangaliwa akaonekana ana shida, ni mshtuko tu aliokuwa nao. Na sasa hivi yuko vizuri, na pia nikaenda kumwangalia kwao Tandika, yuko safi na mazoezi, kama pumzika miezi miwili aanze tena mazoezi.
Kuna hii ya kutapeliwa na mapromota mabondia, mnakutana na hii adha mara kwa mara. Wakati mwingine tunaona hata mabondia wengine wanakuja hapa Tanzania, pambano linashindwa kufanyika, wanashindwa kulipa pesa zao. Hii unaizungumziaje na ipo na ishawahi kukupata?
Unajua kwenye ngumi tumepitia mambo mengi. Nisongee uongo. Kwenye ngumi? Tumepitia sehemu nyingi ambazo mpaka tunafika hapa. Unatapeliwa, kama hela unapewa nusu, wengine ambao unatumiwa, maisha yanakwenda.
Maisha hiyo.
Lakini mimi katika nisongee uongo Datedi, katika safari yangu ya boxing yote, nashukuru watu watatu au wawili walionikuza. Namshukuru kaka yangu Francis Cheka, namshukuru kocha wangu Komando. Pia namshukuru mtu mmoja ambaye ni muhimu sana kwangu na kuanzia hapa ngumi, Kaiki Siraji. Nikiongea bila kumtaja Kaiki Siraji nitakuwa simtendei haki. Kaiki ndio amenifanya kuwa Cosmas Cheka. Kaiki alikuwa anatoa pesa zake nyingi hadi Cosmas Cheka kucheza. Na tangu wakati nasoma Kaiki ndio hela yake ilikuwa anafahamu nalipa ada. Kapambana kwangu mimi. Yule alikuwa ananipa pesa hata kama sipigani. Ananipa pesa, kosi shika 300,000, 400,000. Alikuwa anajua napenda kusoma. Analipa, nalipa shule, nalipa hiki. Kutapeliwa, natapeliwa. Natapeliwa.
Kupo lakini.
Kupo, lakini sasa hivi mambo kuna.
Na kuna watu ambao wanatapeliwa na unawafahamu, wengine wanakuambia.
Tapeliwa, tapeliwa, wale wametapeliwa wengi, lakini sasa hivi nashukuru Mungu tangu tumeanzisha chama chetu kama chama cha mabondia cha kusaidiana, mambo haya sasa hivi hakuna.
Hamna sasa hivi.
Hakuna mambo, na tunafuta kila kitu, na sasa hivi tumeweka mambo mengi ambayo ni msingi. Nadhani wewe mwenyewe utaona suni tu mambo yatakaa sawa, utaona mabondia sasa. Basi tuna mpango wa mabondia wote professional kuwa na chama wangu wote kuwatengenezea bima za afya. Na hiko ndio kitu ambacho mpaka sasa tunajaribu kwenda wizara, kukutana na waziri, kwenda BMT, kukutana na waziri kuweza kupeleka ajenda yetu hiyo. Tunahitaji mabondia wote wawe na bima za afya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, na jambo tunaisubiria kidogo, waziri akirudi tutakaa naye chini, tutawapeni kila kinachokwenda. Unajua hatuwezi kuwaacha nyie bila si nyie, sisi hatuwezi kufika bila nyie, kwa sababu nyie mnafanya boxing inakuwa.
Jambo kubwa sana hilo la bima za afya, kwa sababu ulingoni linatokea jambo lolote
Kwa sababu unajua mabondia sikudanganya, kuhifadhi pesa ni ngumu. Lakini ukiwa na bima ya afya inakusaidia.
inakusaidia.
Kwa sababu kuhifadhi pesa ni kitu kigumu sana.
Unawezaje kumeneji majukumu yako kama mweka hazina, lakini pia na kufanya mazoezi? Unatenga muda wa mazoezi?
Muda mwingi sana. Yaani muda naopata ni mwingi sana, kwa sababu sio kama everyday nakuwa naingia kazini. Hapana. Kazini na siku zake za kuingia kazini, nakuwa naingia kazini na pia na siku ambayo naingia, kwa sababu kazini Jumatatu, Jumanne naingia kama asubuhi mpaka saa 8 nimetoka ofisini. Sasa muda mwingi kama hivyo niko nyumbani hapo. Kwa lazima niende mazoezi, ukifika naenda mazoezini.
Muda wa mazoezi haupo.
Na mke wangu anahitaji kuniona kabisa nikiwa sifanyi mazoezi. Tunagombana sana. Utakuta kaeka begi, ili hapo nenda mazoezini. Kwa hiyo lazima uende mazoezini, lazima ubebe begi uende mazoezini, lazima, lazima.
Lazima.
Yaani mwenyewe anataka kuchukua kwenye gari nduki, anakupeleka mazoezini, anakushusha pale. Fanya mazoezi. Sasa mama mimi nina mechi. Fanya mazoezi. Kwa hiyo kitu ambacho yeye mwenyewe pia anafanya mazoezi. Kwa hiyo utakuta tunakimbia bichi wote, anafanya mazoezi, anacheza mpira mke wangu. Yaani ni kitu ambacho nishamwekea, anapiga padi, anaruka kamba, anafanya majukumu kama anafanya majukumu ambayo ya mimi mwenyewe nakuwa najisikia faraja sana kwake, sababu mpaka watoto zake nao wameingia na watoto zake na watoto wake wote. Yaani kama wangekuwa sio shule ningekuitia wanangu hapa, utaona kama mtu kashika viatu. Baba sisi tunaenda. Anakwambia mwingine aniti baba. Anasema mshikaji vipi? Ndio hivyo tunazoeana. Mshikaji vipi? Mimi naenda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nishawajengea watoto wangu kwamba msingi ni mazoezi. Kwa hiyo kwa niwepo nisiwepo najua taratibu zao.
Mazoezi. Bwana Mimi nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana kwa kuweza kunitembelea Kishamba Media, nashukuru sana na Teddy nashukuru sana. Karibuni sana pia na makocha zangu hapo hapa.
Asante sana. Kumbe afu sisi ni majirani tu.
Hapo ofisini mmenielekeza nitakuja pia. Yangu Mwalame wako ndani hapa na kocha wangu Rashidi wako ndani hapa.
Jana.
Kwa hiyo tunakaa tunakuwa tunapiga story hapa na nikuitie kocha.
Ndio. Sawa, tumalizie dakika moja.
Ndio.
Kuna kitu nimekumbuka bwana. We ni mtu wa michezo. Unaionaje ligi kuu kwa sasa hivi? Tu tuzungumzie football dakika moja tu.
Unajua cha kwanza mpira sasa hivi umekuja kasi sana. Yaani tofauti na miaka ile 10 iliyopita nyuma.
Iliyopita.
Sasa hivi ukiangalia mpira wetu umetanuka na hata wadhamini wa football pia umeanza kutanuka. Unajua ukiangalia kwa timu zetu hizi top 4 hizi Simba, Yanga, Azam, labda ukija na Namungo, Singida, ni timu ambazo zinafanya mpira kwa mkubwa. Kwa miaka 4 iliyopita au 5, timu iliyokuwa on fire ilikuwa Simba, Yanga alikuwa anajitafuta. Lakini mpira kuna sehemu wanasema
Kubadilika ama kupanda na kushuka.
ile wanahitaji uwekezaji.
Uwekezaji.
Uwekezaji ukiwa hafifu na timu nayo inakuwa hafifu.
Hafifu.
Kwa hiyo kwa sisi wa Afrika kwetu huku tunavyokwenda hivyo, lakini ukiangalia kama Simba wakati Mo yupo on fire hajaondoka nje, tulikuwa tunaona Simba anafuliza hapa, anakuja National anapigwa hapa, anakuja Sunan ule Vita anapigwa hapa, so anakuja nani anapigwa, timu inaenda robo hapa.
Ndio tunavyokuaga hivyo. Mwamba pigwa, watu walikuwa wanapigwa hapa.
Timu inaondoka hapa robo, kwa sababu nakumbuka kuna mechi ambayo tulikuwa tunahitaji sisi, ni mechi ambayo washabiki wote wa timu, washabiki wote wa football, ilikuwa Simba anacheza anamaliza hapa na Vita.
Nakumbuka vizuri.
Ilikuwa msimu hili iliyopita nyuma, Vita kwa mfano. Vita anakufa goli 2 hapa bila kutarajia.
Bila kutarajia.
Kwa hiyo hata akipata suluhu Vita anakwenda. Kwa hiyo ulikuwa ni uwekezaji. Lakini kwa sasa ukiangalia hata Yanga chini ya rais wao Hersi Engineer wamewekeza.
Na uwekezaji unaonekana.
Unaonekana. Kwa hiyo bado pia wanasema kuna mapengo ya hapa na pale kwenye kusajili, watasajili, lakini kidogo at least wameweza kuwavusha nchi ya ahadi washabiki. Bado wanazidi wanapokuwa wanataka, sababu ukiangalia wanazidi kwenda pamoja.
Walipokuwa wanatamani.
Rais tunamchukulia kama samani, watu wasinifikirie vibaya, sababu naifahamu kidogo dini. Wanamuona kama Musa ambaye alipiga fimbo
Akawavusha wana wa Israeli
lakini sasa hivi kapiga fimbo, safari inakwenda, lakini wameishia katikati, bado tunavuka tena mbele. Kwa hiyo bado katikati, kwa hiyo nami mpaka safari inaelekea.
mbele zaidi. Bado safari inaelekea.
Kwa hiyo sasa hivi kapiga maji, fimbo imegawanyika, safari wanaanza sasa kuvusha kwenda nchi ya ahadi.
Ng'ambo.
Kwa hiyo naamini kwamba kama watakomaa, rais ni mtu wa michezo na pia Simba ni watu wa michezo, naamini kwamba kama tumeweza kwenda timu mbili robo finali, naamini kwamba msimu ujao, sababu tunaona sasa hivi hata Azam naye anakuja juu, anapambana kwa ufungaji bora.
Anakuja juu ndio.
Mimi nachofurahi kwamba ufungaji sasa hivi wanashindana mzawa na mtu ambaye ni na mgeni, sababu anazizikia magoli 15 nadhani.
Na mgeni. Anafuata Faisal.
Fei ana 14. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nachoamini kwamba nachopenda, mimi napenda wanasema ule ushindani.
Ule ushindani.
Ushindani kwamba naona Fei sasa anasema hawezi kuwa wewe, mimi mzawa nikabaki hapa. Hiyo ni shida.
Tupambane.
Lakini kuna wengine wasiojua football wanaweka kitu lakini mimi mtu wa football, mimi kwangu naona sawa, kwa sababu cha kwanza naona Fei anazidi anampa changamoto Azizi ni mgeni, sababu tunajua kama wageni professional, lakini na kama si kwetu pia wapo.
Azizi. Professional
Kwa hiyo mimi kwangu naona ni sawa, na ila nachoamini kwamba by the way kwamba timu zote zitacheza, zitakwenda vizuri kwenye mashindano makubwa. Hiko ndio kitu ambacho tunataka sisi.
kabisa kabisa.
Ndio.
Bwana nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Cosmas Cheka tukipiga naye story mbili tatu, ni bondia huyo akituhadithia mambo mengi. Nikwambie tu kwamba usiache kutembelea ama kutufuatilia Kishamba Media kwa sababu yako mengi ambayo tunayo. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.